Akizungumza na waandishi wa habari, afisa uhusiano wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, Mulhat Yusuf Saidi, ikiwa ni shamra shamra ya kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema kiwanja hicho kitatumiwa na ndege ndogo ndogo na kuwa katika hafla hiyo pia kutakuwa na maonesho ya anga.
Kuhusu uwekaji wa jiwe la msingi katika uwanja wa ndege mpya uliopo Nungwi, eneo la Kigunda, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 10 Januari mwaka huu 2020 kuanzia saa 1 kamili asubuhi, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo anatarajiwa kuwa ni Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma.
Mulhat amesema maonesho hayo yatajumuisha michezo ya kuruka kwa kutumia puto, na amefahamisha kuwa kujengwa kwa uwanja huo ni matokeo ya ongezeko kubwa la watalii katika ukanda wa Kaskazini Unguja.
Vyema kufahamu kuwa uamuzi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar wa kujenga uwanja wa ndege huko Nungwi, eneo la Kigunda, ni matokeo ya ongezeko kubwa la watalii katika ukanda wa Kaskazini Unguja kwa nia ya kurahisisha usafiri wa anga kwa ajili ya watalii na wananchi kwa ujumla, na kwa kuwa uwanja huu pia utatumika kama ni uwanja mbadala wa uwanja wetu wa Abeid Amani Karume International Airport, yani AKIA, katika kusaidia masuala ya ulinzi na kurahisisha utafutaji na uokozi yanapotokea majanga.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.